Mwaka 2024 tarehe 4 mwezi wa 3, nikukaribisha msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media tukikutangazia moja kwa moja kutoka hapa mjini Kahama. Upo nami Prince E nikikuletea mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Na kwanza nikusihi tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante sana kwa utukufu wako. Asante kwa sababu ya neema yako ambayo imetuangazia usiku mpaka sasa ni asubuhi, muda ambao tunaenda kujifunza maneno yako. Tunamhitaji Roho Mtakatifu aliye kiongozi na msaada kwenye maisha yetu, akatujalie nguvu kwenye akili zetu tukapate kuelewa, na yote tutakayojifunza kupitia kesha hili yakatende na yakaonekane katika maisha yetu. Tumeomba haya machache tukikuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jilindeni na kusema uongo. Waefeso sura ya 6 mstari wa 4, maandiko ya Mungu anasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Msikilizaji, Mungu alimruhusu Shetani kuendeleza kazi yake mpaka roho ya chuki ilipokoma na kuwa mwasi kabisa. Ilikuwa ni lazima kwa mipango yake kuendelezwa kikamilifu ili asili yao ya kweli na mwelekeo wao uonekane wote. Nguvu yake ya kudanganya ilikuwa kubwa mno. Alijipatia faida kwa kujificha mwenyewe katika vazi la udanganyifu. Matendo yake yote yalifunikwa kwa siri sana, kiasi kwamba ilikuwa vigumu kuweka wazi kwa malaika asili kweli ya kazi yake. Ilikuwa ni sera yake kukanganya kwa hila hoja zake kuhusu makusudi ya Mungu. Kila kitu ambacho kilikuwa rahisi alikifunika kwa siri, na kwa upotovu wa hila aliweka shaka juu ya kauli zilizo wazi kabisa za Yehova. Utendaji wake wa chini chini ulikuwa wa kilaghai sana kiasi kwamba isingeweza kufanya kuwa dhahiri mbele ya jeshi la mbinguni, kama jinsi ambavyo kila kitu kilikuwa katika uhalisia wake. Na kwa sababu hiyo kulikuwa na vita mbinguni, na Shetani aliondolewa pamoja na wote ambao hawakusimama katika upande wa kuwa watiifu kwa serikali ya Mungu. Nimeambiwa kuwaonya wote ambao wanatoa kauli za uongo kwamba wanamtumikia yeye ambaye amekuwa Mungu tangu mwanzo. Hebu tujichunge dhidi ya uongo ambao hukua juu yake yeye ambaye anausema mara kwa mara. Nawaambia wote, jifungeni kweli viunoni mwenu, weka mbali uongo na utiaji chumvi wowote, kamwe usiseme uongo. Kusudio lolote la kudanganya ndilo linalosababisha udanganyifu. Kwa mtupo wa jicho, kwa ishara ya mkono au kwa mwonekano wa uso, udanganyifu unaweza ukasemwa sawasawa na kwa maneno tu. Kauli zote zilizokusudiwa kusema kupita kiasi, kila dokezo au kisingizio kilichopangwa ili kutoa isiyo potofu au iliyokolezwa monyo, hata ikiwa ni taarifa ya kweli iliyosema kwa namna ya kupotosha, ni uongo. Unapaswa kuwa na juhudi endelevu ili kufuatisha maisha ya jamii tunayotarajia kuwa nayo hivi punde. Jamii ya malaika wa Mungu ambayo hawajawahi kuanguka katika dhambi. Tabia inapaswa kuwa safi, iliyo njema, maneno yasiyo ya hila, na hivyo ndivyo tupasavyo kufanya hatua kwa hatua mpaka pale tutakapokamilishwa kwa ajili ya kuhamishwa. Na kufikia hapo, msikilizaji wa JHOPE Media, tunafikia mwisho wa somo letu la leo. Mungu akubariki. Ulikuwa nami Prince E. Nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa wa kwanza na kupata taarifa mbalimbali pale ambapo masomo yanakuwa yanarushwa. Tukutakie siku njema. Mungu akubariki.